Tumesimama hapa leo ni kwa sababu ya uzinduzi wa miaka 48 ya CCM. Kauli mbiu yetu, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu ndio kauli mbiu yetu. Yoyote anayetaka kwenda kugombea, mimi kama mwenyekiti wa CCM mkoa sitakubaliana na mtu kukatwa jina. Yoyote ajitokeze kugombea, muda ukifika, udiwani, ubunge, ruhusa kwenu. Tunataka mtu anayekubalika kwa wananchi, sio mtu wa kutoa visenti senti. Ukitoa visenti senti nikigundua utakaa kando. Ingia, onyesha unaweza kufanya kitu gani. Utawasaidiaje wananchi? Utawasaidiaje wana CCM? Utasaidiaje kijiji chako au wilaya yako au kata yako? Ndio kitu cha msingi. Yoyote ajitokeze, usimwogope yoyote. Hakuna kiti cha fulani, hakuna. Unataka kuingia kwenye ubunge, ingia. Hiyo ni bahari, ogelea. Ukiweza kuogelea sawa, ukishindwa rudi nyuma, anza upya. Maji ya kukumeza, shauri yako sasa. Tumeelewana ndugu zanguni? Msiogope kitu chochote, kila mtu ana haki ya kugombea. Mama Samia, Mama Samia ni mama Simba yule, sio kitu cha kuchezea ndugu zanguni, ni mtu anaelewa. Mataifa yameingia jana juzi, nyinyi wenyewe mmeona fikra zake, hekima zake na usaidizi wake, wamekuja na wameona na wametoka na manufaa. Ndugu zangu, ni viwanja vya ndege vinajengwa vingi mpaka kwetu Kigoma. Ndege zitatua usiku mchana, watateremka, watapanda, wanakwenda mahala popote wanakwenda. Haya ndio mambo ya nini? Mambo ya CCM hayo. Madaraja kama nilivyosema, meli zinajengwa. Kuna vitu ambavyo vilikuwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuna vingine vilikuwa haviko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vimetekelezeka. Ni umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ilikuwa haimo, lakini leo umeme unatoka vizuri kabisa, vijiji vyote vina umeme. Sisi tunaongoza Afrika, Afrika tunaongoza, vijiji vyote vina umeme. Wenzetu hawana umeme, hawana habari hiyo. Habari ya shule hakuna, habari ya hospitali kama nchi nyingine hakuna. Ndugu zangu, tuna demokrasia iliyo nzuri katika nchi yetu. Kuna haki ya mtu hata kusema, kulalamika na kusikilizwa. Msidanganyike vijana, msidanganyike. Hawa watu wanaingia mtaani, wana mambo yao, wanapewa posho, wewe unapewa nini? Nimesema wakati wanasema Mama Samia anauza nchi, walikuwa wanatumia pesa kwa message. Anauza bandari, anatumia kwa message. Namuuliza amekutumia shilingi ngapi? Anasema shilingi 2000. Hakukupa hela ya chakula? Hapana, 2000. Mnajuana? Ndio. Ni mshikaji wangu huyu, huwaga anatumia tumia 1000 moja, 1000 na kitu gani? Kauze mihogo yako utapata 5000, 10,000 halali. Kwa nini ujiingize kwenye mambo? Leo mitandao ya simu, ukifanya kosa wewe ukiona uko sawa sawa utajulikana. Wakati mimi namaliza shule mwaka 72, shule ilikuwa ni moja ya sekondari, ilikuwa peke yake ni Livingstone Kigoma sekondari peke yake. Tumemaliza shule darasa la 7, tumefaulu kwenda sekondari, huwezi kupata nafasi. Wewe mtu unayetoka kijiji cha Karago ukaenda kusoma sekondari ya Kigoma na ni moja, hakuna, unakaa kando. Sio kitu cha mchezo. Tulifaulu, tulishindwa kwenda shule. Leo tuna shule mpaka nyumbani kwetu. Unafungua mlango, unaona shule ya kata ile pale. Yote haya yameletwa na nani? Na viongozi wetu, Mama Samia na wasaidizi wake. Ndugu zangu, msifikiri kazi rahisi. Hospitali ilikuwa hakuna, unatoka mpaka uende Bugando au Dar es Salaam. Ukifika pale Mwanza baharini pale ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, unakuta feri ni mbovu. Tunatumia kukaa pale siku mbili siku tatu, magari yanapanga foleni kilomita 2.5 Busisi, kilomita 2.5 Kigongo. Kwa hiyo unakuta kabisa kazi nyingi zinazorota kutokana na hali jinsi ilivyokuwa. Leo limejengwa daraja kilomita 3.5, wanakwenda kwa miguu, wanaorudi kwa miguu, kama nilivyosema, kupiga picha za harusi nendeni, kila kitu kinakuwa ni rahisi. Leo tuna wageni wanakuja, Mpaka watu wanakosa mahali pa kulala. Nikikwambia chumba kimoja kinacholipiwa ni shilingi ngapi? Chumba kimoja kwa siku ni 1,200,000 na mahala pa kulala hakuna. Pamejaa. Pamejaa. Hoteli zote zimejaa. Watu wanatoka Ulaya, wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuja kufanya booking miezi 6. Nikitaka kama kuja hapa kijiji kwenu hapa Karago, nitoe taarifa nitakuja mwezi wa 6 mwaka kesho. Pamejaa. Watu walivyo wengi wenye kuhitaji kuja kuangalia utalii wa kwetu. Sisi kama chama katika mkutano mkuu juzi tumesema Mama Samia miaka 5 tena. Tukisema mkutano mkuu tuna watu zaidi ya 1900 na kidogo. Nyinyi ndio mmetuchagua, mmewachagua na viongozi wenu wote hawa. Tunaingia kule tunatoa maamuzi, wanakwenda neki kule kukaa na kufuata amri ya mkutano mkuu taifa. Serikali yetu haina ubaguzi, tumeweka mashule watu wanasoma. Kama nilivyosema, leo ni maadhimisho ya miaka 48. Kazi yetu kubwa ni ile niliyosema. Maadhimisho yake tunaenda kuyafanya wapi? Huko Kakonko. Mheshimiwa mgeni rasmi ni waziri mkuu kama katibu alivyosema. Mgeni rasmi na yeye ndio mlezi wetu wa mkoa wa Kigoma. Yeye lakini ni mjumbe wa kamati kuu pia. Lakini yeye pia ni waziri mkuu, mkuu wetu wa nchi wa tatu. Ndugu zanguni, ninawashukuru, asanteni sana kwa kulisikiliza haya niliyosema. Wekeni kichwani, mtafakari.